Tuambiwa hapa katika tabia ziliyoko mbaya za wanawake, asema Mtume asema Saidna Umar, wanaume ni watatu na wanawake ni watatu. Kuna mwanamke mcha Mungu, hafifu, Muislamu, mpenzi, mzazi, tainu ahlaha ala dahri. Darasa hii nimeifanya kwa urefu mwaka jana hapa. Mwanamke wa kumsaidia mumewe kuiweza dunia, si mwanamke wala tainu dahra ala ahliha, haisaidii dunia kumuweza mumewe. Mwaijua tofauti hii? Ha? Kuna mwanamke ndani ya nyumba amsaidia mumewe kuiweza dunia. Kwa mume wangu ni wakati wa sikukuu, usijimalize. Tukipata kadha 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 tutafanya kadha, itakuwa rahisi kadha. Tukipata kadha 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 itakuwa hivi, itakuwa hivi. Lakini kuna mwanamke hii leo tarehe 16 ashamwambia mume, wewe kaa, mimi nenda Garissa nitakuja kupa habari. Tuelewana vizuri? Apita hapo pale gari. Hii ngapi? Ah, hii ni 7,000. Atazitoa. Wallahi atazitoa. Hii lazima aingie kwenye dhahabu. Hizi ngapi? Wallahi sijali, atakwenda kopa, atakwenda fanyaje, lakini hii atazitoa, hii atazitoa, hii atazitoa. We barabara yote mumeo atatoa pesa kuvinunua. Umeisaidia dunia kummaliza mume wako. Kuna kitu kingepatikana kwa shilingi 20, lao ungejiudhi ukatoka na shilingi 20 ukenda ukanunua nanasi nusu hapa, mume wako jioni engepata juice ya makini ya hivi. Twende, lazima tungie City Market. Mimi bila Ribena, unajua mimi tangu mdogo mamangu alinizoesha Ribena. Na nikina Ribena mimi daku hunwa na hivi. Ukapata ile miji ukaona mitungi ya miji juice imechukuliwa, ukafikiri ni petroli ya kupeleka jiko nyumbani. Wewe kazi yako ni kuisaidia dunia kummaliza mume wako. Juisi ile ile ungetoka mwenyewe ukaitengeza chungwa mbili, pengine engeona dunia yote imemwangukia. Hii mmetengeza hapa nyumbani. Yeah. Sio hivyo. Nikwambie senti ngapi yote hii? Wallahi sikufika 30. Lakini mimi nikae nitengeze juisi mimi. Nchambue kucha zangu mimi zitengeze juisi. Si mimi mwana wa fulani. Nini twende. Wanachukua mtungi huu na mtungi huu na mtungi huu na mtungi huu. Ukafikiri kwa jetiwa ni petroli ataka kutoa ndani ya magari. Iko hakuna. Kwa hivi hawa ni wanawake. Mtume amesema iyyakum wa khudhara'i diman, chungeni sana kuwaoa wanawake makhudhara'i diman. Nini Mtume ya Rasulullah makhudhara'i diman? Asema almar'atu alhasna fil mambati su, mwanamke mzuri beauty kweli kweli, lakini malezi yaliyokuja nayo ni ya kummaliza mumewe. Ameolewa mpaka leo, mume alikuwa smart, alikuwa hivi, alikuwa hivi, hapati nafasi ya mume kuvaa viatu vipya kabisa. Yeye na viatu vya Wameru humu utafikiri anadili nao. Basi ukifungua utamjini vya ile bata iwaicha, kupita bata ile